Haleluya. Wakati wa kumwabudu Mungu, inua mikono juu.
Anapoishi. Alafu mchukue ile samaki mlete kwenye mazingira yanayofanana na kule samaki ana survive. Okay, sikia. Mungu tunapozungumza namba 12 maana yake unaongea madhabahu ya Mungu. Sasa watu wameishia tu jenga madhabahu, jenga madhabahu, umejengaje? Haleluya. Haleluya. Mungu anamwambia fanya sawasawa na nikuonyesha. Amuonyesha yapi? Nenda kwenye Ufunuo 21 mstari wa 9. Anasema ule mji ulivyo utakuta pale una milango 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli, huu mji wa mbinguni. Alafu una misingi 12 kwa hesabu ya mitume 12. Maana yake unapotoka wewe fanya kama haya uyaonayo huku, kwamba kuna misingi 12, kuna milango 12. Ndio maana wale ambao tumejenga madhabahu kwenye maeneo yao wameona madhihirisho, ni kwa sababu tumefuata ramani ya Mungu. Yesu asifiwe. Lakini pia nisikilize mtu wa Mungu, hata kuishi kwako ukitaka kuangamia ni uzembe wako, ni kukosa maarifa. Isaya 5:13. Isaya 5:13. Nikuonyeshe kitu pale. Watu wangu wanachukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa kuwa na maarifa. Sio kwa sababu hawana maombi, sio kwa sababu hawana kingine, Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni maarifa tumekosa? Kama huyajui haya, hujui kanuni ya hii namba 12, kuna maeneo unafeli sana kwenye maisha yako. Kuna maeneo utakuwa unafeli sana. Okay, kwa mfano unataka kujenga, ukitaka utumie wakati mgumu na jasho kubwa, jenga bila madhabahu. Madhabahu inaamua. Wengine hawaelewi. Sikia, tulianza jengo hili, wanafahamu, kamati iliyokuwepo wanafahamu kwamba tulikuwa hatuna hela inayofika hata milioni 5 kwenye akaunti. Pesa iliyokuwepo ilikuwa milioni 3,500,000 ya ujenzi, kwenye mfuko wa ujenzi. Na tukaamua nikachimba msingi hapo kwa ajili ya jengo. Jeuri ilitoka wapi? Kwanza nilisikia sauti ya Mungu. Lakini ya pili nilipewa kanuni ya kujenga madhabahu namba 12. Kwa hiyo wakachimba msingi, na msingi ulipokaa chini wanasema amejidai kuweka, ana watu gani alionao watakaojenga hilo jengo? Mimi sikuona. Ninachojua Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, Bwana asipojenga nyumba wajengao wafanya kazi bure. Ndio nisimama nacho. Ukiangalia tukileta daftari la ujenzi hapa, watu 75% wanadaiwa pesa ya ujenzi huu, ambao tu wale wanaodaiwa wakileta, tuna uwezo wa kupiga plaster wiring hapa, na tuna uwezo wa kuweka na baadhi ya madirisha. Sasa unajiuliza, hujatoa hela alafu jengo limeenda, limeendaje? Hatujakopa benki, hatujakopa kwenye SACCOS. Mungu aliingilia kati, Mungu alifuata yale asema hivi, mkinifanyia panapofanana na huko, nitakuja nitakaa kati yenu. Ndio ile Kutoka 8, nitakaa kati. Sasa kama Mungu amekaa kwenye ujenzi, ndio maana sina mashaka na ghorofa 3 itakayopanda hapa, sina mashaka.
Haleluya. Yesu asifiwe. Hii ni siri, ni siri ya ajabu. Sasa sikia, angalia wewe. Sasa nimesema hili swala la kuchukuliwa mateka. Hivi mtu mwaka wako mzima una miezi mingapi? Sasa kwa hiyo wewe umekaa kimadhabahu. Kwa nini mwaka wako usiwe ni miezi 15? Package ya mwaka wako, yaani ndani ya mwaka huu. Sasa jiulize, nilikuwa nakwambia mtu ametoka Dar, ameingia ile semina ya mwisho wa mwaka, amerudi nyumbani, siku kadha hajaja hapa, leo amekufa. Miezi 12 hii ni mtihani, unahitaji kuitengenezea madhabahu. Hello? Hujaona watu wanaanza Januari, usipokufa mwezi wa 12 unakufa Januari, au anakutaimu mwezi wa 6 au wa 12 ndio watu wanaenda sana. Kuna ukamilifu gani hapa kwenye 12? Kwa sababu mwezi wa 12 mpaka na kafara zinatolewa. Shetani anapiga watu, ukikosa maarifa utapigwa hapo. Kwa hiyo mwezi wako wa kwanza utolee sadaka, mwezi wa pili mpaka wa 12 utolee sadaka. Jengea madhabahu mwaka wako. Si kama unanielewa. Mungu sio mjinga akuwekee miezi 12. Na matukio mengi ambayo Mungu anaelekeza ni 12. Maana yake kila mwaka wako ukiutengenezea mazingira utaendelea kuishi, utaona na mwaka mwingine, utaona na mwaka mwingine, utaishi sana. Si kama naelewa. Biblia inaposema nitarudisha miaka iliyoliwa, kumbe kuna watu miaka yao inaliwa na madumadu na tunutu na jeshi. Sasa je, miaka yako umeiandalia nini? Haya, leo unaadhimisha siku ya kuzaliwa, unachukua kawaida siku ya kuzaliwa. Kama Mungu akitupa neema, nitakufundisha tu siri iliyojificha kwenye siku ya kuzaliwa. Baraka zako ziko hapo, lakini maisha yako yako hapo pia. Na mtu akishika siku yako, nini kinatokea siku ya kuzaliwa? Haleluya, Yesu asifiwe. Ayubu alijaribiwa miezi 12. Ayubu miezi 12. Lakini pia tukaona mwaka tu, kama mwaka una miezi 12, mwaka wako kufanikiwa, lakini mwaka wako wa kuishi ni miezi 10 na iwe ulizaliwa mwezi wa sita, mwezi wa sita mwingine utimiza miezi yako 12. Lakini unaposema Januari mpaka Disemba miezi 12, umefanya nini kwenye hiyo miezi ili mwaka wako ukae vizuri? Maana Biblia inasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ndio maana nikasema toa sadaka. Januari iwekee sadaka yake, Februari iwekee sadaka yake, nenda mpaka Disemba andikia sadaka yako, na tujenge madhabahu kwenye mwaka. Utamuona Mungu kwenye mwaka. Madhabahu ni msingi. Mimi nimejiandaa mwaka huu, hata kama hakuna mtu mwingine ameandaa, mimi nimejiandaa. Na watoto walipokuwa na aina ya changamoto fulani hapo mwaka jana, nilifanya ufunuo huu. Sikuwa nimepewa kama somo exact moja kwa moja kama ilivyokuja, lakini nilisikia kuweka hizi siku mpaka za mtihani zote. Lakini pia Elia aliporudi mwezi fulani mwaka jana, alirudi na hali fulani ilikuwa ni mbaya. Alikuja akiwa amevimba miguu. Alikuwa anavimba miguu. Angalia vipi mtoto? Kienda mpirani amevimba miguu. Wakaanza kusema sijui ni tatizo labda la figo na nini. Nikaamua sasa kukamata miaka yake. Nikapatana na Elia, tulikuja hapa mimi na yeye, tukatoa sadaka kwa maelekezo, akapona ile miguu.
Haleluya. Lakini Edgar alipata changamoto ya matezi na yalimsumbua. Sasa niliamua kusimama pia na dhabihu kwa maelekezo. Matezi yameondoka, shida ile imeondoka. Alishaenda akaambiwa atafanyiwa operation na nini, mambo ya operation yakafutika. Sikia, unachukuliwa mateka kwa kukosa nini? Maarifa. Ni rahisi tukiwa na hela tunakimbia hospitali. Sikukosa mimi 460,000 ya kufanya operation, lakini lazima nimdhihirishe Mungu wangu. Tunaenda kwa sauti ya Mungu, na mtu anayemsikiliza Mungu hakuna mtu atakayemwelewa, maana mtu wa rohoni mwenzake ndo atamwelewa. Kama huna tafsiri ya roho, mwelewa wa rohoni, tateseka tu. Nakumbuka wengine waliinua, huyu anatesa watoto, angalia. Kila mtu alikuja kivyake, angalia huyo mtoto yana si yana nini. Nikamwambia jamani, mtoto wangu nimemzaa mimi. Mimi ndio mwenye uchungu wa mtoto. Kwa hiyo msinilazimishe. Simu za toka kule mtoto huyo mtoto. Sikumfanyia operation, Yesu alimaliza kazi yake. Haleluya. Tumejifunza kuto kusikiliza kelele za watu, tusikilize sauti ya Mungu. Njoo uponyaji. Binti yangu, njoo Eliza. Nataka nikuonyeshe kingine. Nataka nikujenge pia. Mkiona binti mnaona ana dimpo, wanaita dimples. Imekaa hapo, lakini geuka huko wakuone. Hiyo hakuzaliwa nayo, ilitengenezeka ukubwani. Yesu asifiwe. Simama tu hapo. Huyu tulienda kwenye msiba wa babu. Niko kwenye somo ila nataka kutoa maelekezo. Kama hautanielewa, hautanielewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tulienda kwenye msiba wa babu yake, wakiwa wadogo wadogo hapa. Babu yangu mimi mzaa mama. Nikaondoka nao, nikafika nyumbani. Tulipofika nyumbani ili niwaache niende msibani kule, wakawa wanatembea na wenzake, wakamsukuma akaangukia kule. Kule kwetu wanakata matawi ya miti, wanawapa mbuzi yale miti yake ile wanatupa huko. Sasa akaangukia hapo, kijiti kiliingia huko kikavunjikia huko zaidi ya mara 6. Sasa usiku ule tunaona anakuja ameanguka, si nani, amesukumwa, ugombana na watoto. Tukaanza tukachomoa kile cha kamwacha kaa hapo. Yesu asifiwe. Tunarudi asubuhi, uso umevimba wote, ikaonekana kuna kingine kimebaki. Tukaenda hospitali moja ya masista pale, tukaenda tukatoa tena kingine, lakini bado usaha uliendelea. Tukarudi naye Arusha, anaenda shule lakini anaumwa sana. Tukaenda inaitwa Bikira Maria Center, tukaenda pale wakakazana pale. Kwanza tuenda X-ray Center, wakapiga nani pale, wakasema kuna kimoja kimebaki. Tukaenda Bikira Maria Center, wakakitoa hicho kimoja, bado shida iko pale pale, vilivunjikia vile. Sasa ametoka, kwa nini usaha unaendelea? Sasa wakasema baada ya muda tunakaa, baada ya muda kikatokea kijiti huku ndani huku, kiko kama ndoano huku, manake kingine kilichomo kilikaa huku. Sasa hawezi kula tena. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakigusa tu anapoteza fahamu, wakasema hiki kimeshika mshipa wa fahamu, na huwa kinajifuta kadri mishipa inavyoenda, kwa hiyo anakuja kuwa zezeta. Angalia matisho ya daktari. Unasikiliza daktari badala ya kumsikiliza Mungu, kwa sababu wengi hawamjui Mungu anayemwabudu. Mimi nikamsikiliza Mungu. Walipoenda, nilienda kwa dokta mmoja anaitwa Dr. Natasha. Madokta wa Bikira Maria Center pale Kaloleni wakaongozana na mimi, tukaenda mpaka kwa Dr. Natasha.
Akaangalia akasema huyu alazwe hii Jumapili, alafu afanyiwe operation Jumatatu. Lazima afanyiwe operation. Nikamwambia hawezi kutolewa bila kufanyiwa operation mpaka aharibiwe uso. Akasema hii haina namna, na afanyiwe haraka kwa sababu atakuja kuwa taira. Nikamwambia okay, kama hawezi kutolewa bila operation basi niachieni, Mungu wangu atafanya. Wakaniangalia nesi na dokta wake, wewe ni mtoto wako kweli umemzaa? Nikamwambia nimemzaa kabisa. Unampenda mtoto? Nikamwambia nampenda kabisa. Nikaenda, walinisindikiza na macho, nikarudi nyumbani. Nimeambiwa 850,000. Shida sio 850,000. Uhai wa mtu ni mkubwa kuliko 850,000. Sasa kwa sababu mama alikuwa na pressure, najua mama Bwana Mungu awabariki, wanajua wanaume sisi ni wakatili sana, hatujali, tunajali. Bwana Yesu asifiwe. Mama amekuja sasa, mtoto amefika, nikamwambia sasa, nikatafuta mahali pa kumshikia. Bwana, wameniambia 850,000, 850,000 sina. Kama Mungu asipofanya basi nitajua huyu Mungu ninayemtumikia. Nikamtuliza ili sasa akajua huyu baba akakata tamaa. Usiku wake, naongea haya ya kujenga imani yako. Usiku wake yule mwimbaji wetu Edwin, wakati ni ana mwaka amezaliwa, alikuwa mdogo mdogo, ule mkasi waliomnyolea nikauosha, nikaanza kushika kile kijiti. Nilipokishika akapoteza fahamu, nikamwacha amelala. Nikaja mkesha hapa unaanza saa 3 mpaka saa 6, naongoza mkesha kwa upako wa kutosha. Nimeacha mtu kazimia kule. Niliporudi saa 6 nikakuta mama anamnywesha nafikiri maziwa. Akamnywesha, maana ndo ameamka, akamnywesha basi akalala. Asubuhi yake nikamwambia, maana nilimwambia hiki kitatokea hapa hapa. Lazima pia tuwafundishe nguvu ya Mungu watoto wetu. Tukiwa na imani tunawajenga kiimani. Haleluya. Nikaja ile asubuhi nikaleta mkate. Nikamwambia hujala mkate siku nyingi, hujanywa maziwa, unakunywa tu maziwa na nini. Leo kula mkate ndio pa. Sasa baba huwa kinanchoma huku siwezi kula. Nikamwambia nimesema kula mkate. Akasema sawa baba. Alipogata tu mara moja akasema kuna kitu kizito mdomoni, kigumu mdomoni. Kile kijiti kilichokuwa kama ndoano kimetoka bila hata damu. Bila hata damu. Kipisi kingine kikaenda kutokea shuleni, ndio akapona mpaka leo. Hakuna cha 850,000 wala matisho ya daktari. Tunaye daktari mkuu, yeye akisema tunafanya. Haleluya, yuko hapa na tunamtukuza Mungu. Haya ni mahubiri yangu mpaka siku nakufa, nitasema muujiza huu na alama yake ipo na imemtengenezea shepu sasa. Au wewe unaionaje? Yesu asifiwe. Haleluya. Mwize mwenzako, wewe ungefanyaje kwa mfano? Haya, tuje pia Edilini yuko hapa. Taniwaambie. Lakini sasa sikia, huyu nilipewa maelekezo ya sadaka. Badala ya ile 850,000 nilikuwa nitoe kule, nilimuomba Mungu akanipa maelekezo ya sadaka. Kwa nilitoa sadaka, nikasimama na Mungu pale. Mungu akafanya. Unachohitaji ni sauti tu. Haleluya. Edilini yuko hapa? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Upo. Njoo. Huyu ni mtoto wangu. Mimi ni mtu imara sana, hujapata kuona. Mimi ni mtu mgumu sana, maana nimezoeshwa na Bwana. Siogopi. Huyu mtoto alipofikisha mwaka tukafanya birthday kama leo. Kesho yake alizidiwa. Kesho yake alikuwa hawezi kupumua tena. Niko Moshi mjini, mama yake akanipigia ananiambia mtoto leo amebadilika. Sio kawaida yake kudeka. Amebadilika. Anahema vibaya. Nataka nimpeleke dispensary. Nikamwambia hebu jaribu kumpeleka. Alipofika daktari akamwambia mmemchelewesha.
Anamwambia hali ya kifua, nimonia imeshamla sana. Mbona aliumwa muda? Kaambia ni leo tu tumeona mabadiliko. Akamdunga sindano mbili. Mimi narudi jioni nakuta mtoto hawezi kuhema tena, na pua anapanua mdomo anahema. Tukaenda naye mpaka saa 6 ya usiku, mtoto amegeuza macho. Sasa tunafanyaje? Kaambia mama tuombe. Tukaenda Mount Meru. Walipofika watoto wengine walikuwa na nafuu. Huyu walikuwa wanaongea pale, wanafikiri wengine sio wasomi, kwamba hata maliza usiku atakufa. Kwa aliwaishwa kwenye oxygen, anapumua pale. Daktari akuja kuniuliza, kaambia lakini nimesikia mnasema huyu mtoto atakufa. Kasema kwani umesikiaje? Kwani wewe ni nani? Maana wakati nimetoka mbio mbio. Sema nikamwambia mtoto hata kufa, ni mtoto wa madhabahuni. Kwani wewe? Nikamwambia mimi ni mchungaji, ni mtu mwenye agano na Mungu. Kwani wewe hujiamini na Yesu wako? Usimuonee haya mbele za watu, na yeye atakuonea haya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nikamwambia daktari atakufa. Alipoona na ujasiri akageuza sasa. Kwani kwenu nani alikuwa kifua? Nikamwambia hakuna anaumwa kifua, na wala hata huyu haumwi kifua, ataishi. Sasa nikamwacha mtoto anapumulia, naenda asubuhi bado hali, lakini jioni yake nikutana na daktari getini, akaniambia kama huyu mtoto amekaa mpaka sasa hivi, wewe huyo Mungu wako ni Mungu. Haleluya. Lakini kadri tulivyoenda tuliomba. Sasa nikwambie kuna maelekezo ya sadaka. Nilielekezwa kutoa ile tu, mama yake anatoka uzazi miezi mitatu minne, nilielekezwa sadaka, na ile sadaka tukaileta, na nikapewa kutoa kwa maelekezo. Kwa ile sadaka tuliomba, kina Mlai wanajua hiyo skendo. Watu walikuwa wanakaa hapa kanisani kuomba, wanashinda kanisani kuomba. Kila mtu ameona mauti iko, msiba umekaa kwa mchungaji, msiba anakuja wa vyombo, msiba anakuja si mtoto wa mwenyekiti wa mama, msiba anakuja. Mama yangu anasema nimeona msiba unaletwa wa mtoto mdogo, na huko nyumbani mwenye mtoto mdogo ni mimi. Kwa ameshaona kabisa kuna msiba ulikuwa unaenda Rombo kwa huyu akiwa na mwaka. Lakini niliposoma sadaka nikaona kuona, nilipofika mahali unaomba, watu wanaomba, naona. Nikafika siku moja nikatoka asubuhi saa 8, mama ananiambia sasa hivi ndo anaenda. Inakuwaje? Anasema mshale unashuka sasa, unakuja huko kwenye 20 kushuka chini. Na alikuwa anaangalia watoto wanavyokufa pale. Watoto wa upande wake wa kulia walikufa, walikufa watoto wengi usiku walioingia na siku zilizofuata walikufa watoto zaidi ya 10 kipindi hicho. Afu anabaki hapo katikati, aliyekuwa ndiye mgonjwa kuliko wote yupo. Unanielewa? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia, nikamwambia usijali. Akaniambia omba lakini usilale. Nikamwambia sijalala, naomba. Ikafika saa 9 nikaona anachanganyikiwa kila saa, hali ni mbaya, hali. Nikamwambia usijali. Nilitoka nikiwa naendesha gari, nikamwambia Mungu, ile oxygen inashindwa. Na akiwa anamwambia nesi angalia oxygen, anamwambia sasa kama oxygen inashindwa si tunamsaidiaje? Maana hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Hatuna namna, muombe Mungu wako. Wanamwambia hatuna namna tena kama oxygen imeshindwa. Mimi nikatoka saa 9 hivi, nikanyoka, nikamwambia Mungu, leo nataka nione oksijeni yako ikifanya kazi ile ya kwako. Nikatoka nikaenda, hakuna mlinzi ananiuliza unaenda kwa, ameshasinzia sinzia na wenge zao, nimepita getini nikaenda mpaka kule, na yule wa ICU yule nesi amekaa hapo amezubazuba, haelewi elewi. Nilinyokea kitandani kwa mtoto akiwa na oksijeni yake, nilimshika nikaanza kupulizia pumzi puani, nikasema na kuachilia pumzi ya uhai Kama ile Mungu aliyompulizia mwanadamu, nikapuliza ya kwanza, nikapuliza ya pili mpaka ya saba. Afu nimemaliza, mtoto akavuta pumzi. Watu wanakuja saa 12, wanakuja wanaanza kuona mtoto angalau ameanza kufungua macho na kajasho kana mtoto. Anaenda saa 4 hali inaendelea vizuri. Anaenda saa 7 mchana hali inaendelea vizuri. Mpaka daktari anasema kama nimeendelea, tunaogopa kumtoa tu leo, lakini akiendelea hivi kesho anapelekwa vyumba vya waliopata nafuu. Na ndivyo alivyoendelea mpaka leo, ndio mwimbaji mkubwa. Mahali ambapo walikuwa wanasubiri msiba, sasa huyu ni mtumishi. Kifuatilia ITV kila saa 9 mchana siku ya leo, yeye ndio yuko highlight ya waimbaji. Anaimba na yeye ITV yetu huyu. Yesu asifiwe. Maelekezo. Kinachotuua hatupokei maarifa ya Mungu. Na wengine mnasikia hamtii sauti ya Mungu, inagharimu hata uhai. Huyu asingekuwepo, pengine mtoto wangu leo angekuwa taira mwingine, lakini Mungu amefanya kwa sababu ya sauti. Ukiona naendesha huduma hii, mimi siogopi majaribu, hata yaje yapi, nasikia sauti ya Mungu. Kwa maana siku moja namshukuru Mungu hapa, nishukuru Mungu kile Mungu alichosemesha. Mimi siangalii mawimbi jamani, yuko Mungu pamoja na mimi. Hata angeinuka shetani na majeshi yake wakaja hapa, simuogopi na mheshimu Mungu aliyeniita. Ninayo maelekezo yake. Akiniambia tembea juu ya bahari kwa neno lake nitatembea na sitazama. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana ametoa uzima bure. Aya, nenda mali. Haleluya. Yesu asifiwe. Nilikuwa na ile namba 12, lakini nimeweka haya ili ya kuonyesha kitu kwamba jenga desturi ya kumsikia Mungu. Usiende vitu kwa miemko. Usiende vitu kwa sauti na kelele za watu. Sio kawa Haruni ambaye anaenda kutengeneza ndama kwa kuhimizwa na watu. Mimi sio Haruni. Naenda kama Musa anayesikia sauti na kufuata sauti. Tusichanganyane. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu wamenielewa. Sasa tunaenda kujenga madhabahu kwenye mwaka. Hello. Hii sio sauti yangu, ni sauti ya Bwana. Ni sauti ya nani? Amen. Amen. Haleluya. Wangapi wamenielewa kwanza mpaka hapa? Ishi, kwani kufanikiwa kukoje? Anasema Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza anasemaje? Itakuwa utakaposikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako nikuagizayo leo na kutunza kutenda yote, ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata. Sauti, sio nguvu nyingi, sauti. Utakaposikiliza kwa bidii sauti. Sasa ukienda na mtu anayesikia sauti, huwezi kumwelewa maisha yako. Kwa sababu hata Ibrahimu angeenda kwa mke wake amwambie, kwa kweli Bwana Mungu ameniambia. Ni sauti. Sauti. Nitoe mtoto wangu wa pekee Isaka. Nilikuwa kwenye maombi usiku na Mungu amesema na mimi mke wangu. Kwa hiyo Bwana naenda kumpeleka Isaka, nimeambiwa nimpeleke Mlima Moria nikamchinjie huko. Naomba niulize wamama hapa kama ni mume wako amekuja hivyo. Adeline. Huyo ni Baba Joshua anakuja anasema kwa kweli Bwana anasema na mimi natembea jioni sauti inanisemesha tumtoe Joshua. Huyo mtoto atatoroshwa na hiyo ndoa itavunjikia hapo. Jamani, kwani uongo? Huyo ameshajiunga kwingine, si ndio maana yake? Tafsiri itakuja nini? Mama Dennis, Huyu baba anakuja, nilikuwa naomba mke wangu nilipokuwa sebuleni pale, nimepanda na mlimani, Bwana ameniambia nimtoe Denisi. Utajua mama anaweza akahama hata nchi na watoto wote. Usione ni jambo rahisi. Sauti ya Mungu wakati mwingine ina ugumu kwenye kuitekeleza. Kuna wakati unaitenda kwa wakati mgumu, lakini lazima ufanye ili ufanikiwe. Usitake watu wakuelewe wakati unapofanya, hawatakuelewa, watakuelewa kwenye matokeo. Hello. Haleluya, haleluya. Ukitaka hata Yesu akuelewa, anasema mambo mengine hamtayaelewa sasa. Yesu anasema mtayaelewa baadaye. Hata kila mtu akuelewe. Sasa hivi unataka mtu akwambia hamna bwana, huyo sio Mungu, chunguze vizuri, hapo utafeli. Umesikia sauti, na ndio kuna vitu unavyofanya vya Mungu, usiwe na walimu wengi, utaangamia. Wewe na mtu sahihi anayeelewa mambo ya rohoni, si vizuri mambo ya rohoni, kusaidie mwende. Alafu fanya hata kama watu hawakuelewi, fanya. Ngoja tuje. Musa ni mtumishi wa Mungu. Niko kwenye Musa ni mtumishi wa Mungu. Huyo Musa anakuja, mimi ndo Musa sasa na ninyi ndo wana wa Israeli. Nawaambia Bwana amenituma niwakomboe, niwatoe kwenye shida. Na nifuateni. Tunapita wapi? Tusipite huku, tutapita njia ya bahari. Sasa kama tunaenda Kanaani, hapo baharini pako. Mungu amesema tupite njia ya baharini. Unajua Musa, sisi hatujui hata kuogelea. Wengine hatujui. Mimi sitaki kujua mnajua kuogelea jui. Ninasikia sauti ya Mungu inaniambia tupite wapi? Kwa hiyo Mungu aliyesema tupite baharini anajua atafanyaje huko. Lakini baba, hivi ni kweli Mungu amekutuma? Umemsikia Mungu vizuri? Unajua sasa tukitoka Farao anatufuatilia na jeshi. Sasa tunafanyaje baba? Na hapa akitufuatia tutaangamia. Mungu amesema tupite wapi? Wengine sasa wanakaa, sasa tukitoka hapa tunaenda wapi? Huyu ndo amekuja. Basi twende tu tukafe sasa. Na sijui kama kuna walioenda wote, lakini angalia Musa anaenda na wale watu baharini. Wanafika, wanaona ukuta huku, wanaona ukuta huku, mbele bahari, nyuma wa Misri wanakuja kwa vitisho na magari yao spidi. Wanaanza kulia. Musa yuko na Mungu tu. Mungu, unaona watu wanakuja. Sio umesema tupite hapa. Sasa unasemaje hapa? Au tuwaache waje maliza? Sema waambie hao wana wa Israeli wasiogope. Hao wa Misri mnao waona hamtawaona tena milele. Amekupitisha mahali pagumu, hakupitishi kwa sababu anakuonea, anataka aonyeshe utukufu wake, anataka aonyeshe nguvu zake, anataka na adui zako wajue utendaji wake. Yesu asifiwe. Wanashangaa. Musa anasema okay, anamwambia Musa subiri, wakati wanakuja we subiri. Bwana akalegeza magari yao ili yasiwe na spidi, wakaja vizuri. Sasa walipofika karibu, Mungu akamwambia Musa, kwani una nini mkononi? Shida sio fimbo, shida sauti inasemaje? Anasema ninayo fimbo. Akamwambia sasa sauti yangu inakuambia chukua hiyo fimbo, piga hayo maji. Mungu, ili nini? Nimesema chukua fimbo, piga maji. Mungu, asema ndio njia ya kuvuka kweli. Sasa Mungu kwa kupiga maji kweli na nenda kachukue kapige bahari basi utembee kwenye bahari. Yesu asifiwe. Musa akasema kama ni wewe Bwana, haya. Akapiga. Kazi ni kusikia na kuiamini sauti. Alipopiga akashangaa maji yameachia, barabara imetokea watu. Alafu sasa Musa akamwambia haya, tangulieni, tangulieni. Alikaa nyuma kwanza aone hivi huyu Mungu ngoja nione kwanza hao wanavukaje.
Akaona watu wanapita vizuri kabisa, wanaenda. Walipoenda yeye ndo akaja kinyume nyume sasa, wanaenda. Walipofika kule karibu na mwisho, wakavuka kabisa. Akamwambia sasa Musa, Wamisri ndo hao wamekuja, wameshawafuatia, wako katikati ya bahari. Musa, piga tena maji yaliyosimama haya yarudi. Yakawameza Wamisri. Kwa sauti ya Mungu adui zako watamezwa. Kwa sauti ya Mungu wachawi wanaokutesa watamezwa. Sauti ya Mungu utainuliwa. Kwa sauti ya Mungu utaishi. Haleluya, haleluya. Sio mafundisho unaweza ukayapata somo kwenye chuo cha Biblia. Hata mimi sikusoma chuo cha Biblia ya mafundisho, ni sauti ya Bwana. Nimefanya sauti ya Mungu na kuambia vitu nina uzoefu navyo. Hello, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Njoo mpendwa. Na Dr. na Erika simama. Watu simama. Njoo kuno. Erika kama. Niko kwenye namba 12. Lakini naulainisha moyo wako ujue kumsikia Mungu. Haleluya. Yesu asifiwe. Mungu alinipa siri, ufunguo. Nilipokuwa Katavi, wanaita Kamenula Katumba kule Mpanda kule. Nilikuwa kule kambi ya watu watoka Burundi wapi au waliokuja Rwanda, wakimbizi wako pale. Na nilienda kuhubiri kule. Nikafundisha somo la madhabahu. Walikuwa wachungaji, maaskofu kutoka Mwanza, Tanga, walikuwa zaidi ya 800. Yule askofu mkuu alikuwa anaitwa Yosia wa pale, nafikiri amekuwahi kuja hapa pia. Akasema, Shirima, wewe umejua wapi haya mambo? Mimi nimesoma Biblia yote. Nani alikufundisha? Yeye akaniambia madhabahu yangu ujenge kesho kabla ya semina, tuamke tujenge. Tukajenga. Alichokiona kanisani siku ya pili, yule baba ananiheshimu mpaka leo. Mimi natembea na sauti. Huyu ni mmoja wapo ambaye nimejenga madhabahu namba 12 yenye maana ambayo pengine hujaijua. Karibu tuambie matokeo ya madhabahu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ufunuo na neema hii ya madhabahu. Katika familia yetu imetupigania sana. Tunasema ni kama sehemu ya kimbilio. Kabla hatujachukua hatua yoyote, tunawahi madhabahuni. Kwa hiyo shetani anapojaribu kutuwahi, sisi tumeshamwahi. 2020 tulipata ajali ya gari. Nilikuwa mimi na mume wangu na wengine. Ndio hapo tulipopata kuijua zaidi madhabahu na agano la uhai. Tulifanya agano la uhai na tukaweka madhabahu kwenye nyumba yetu. Kuanzia hapo mambo yote ya ajali na mikosi yote iliisha. Kwa sababu kila tulikuwa tukitoka ajali, utatoka na dereva mzuri wa wazuri, unashangaa umegongwa. Unatoka, mume wangu pia ni dereva mzuri, lakini naye anashangaa anatoka ajali. Lakini baada ya kuweka madhabahu ile, ni mtu wa kusafiri sana. Anapoiwaisha sadaka yake madhabahuni, anaambiwa kesho usisafiri, hii safari iairishe, na tunamuona Mungu. Kwa hiyo madhabahu imetupigania sana. Tukija pia kwenye swala la watoto wetu, kama huyu mtoto mdogo mara ya mwisho anavunjika, jana yake ilikuwa kama Jumatatu, nimeamka naenda kazini, nikaambiwa toa sadaka madhabahuni. Jioni narudi naambiwa mtoto amedondoka. Nilimpigia askofu, akaniambia usijali, lakini nilikumbuka ile sadaka niliyoitanguliza madhabahuni. Akaniambia kilichokuwa kinatokea ni zaidi ya hichi mlichokiona, lakini niliona ni nguvu ya madhabahu ilitubeba. Kwa hiyo tuna ushindi Kwa madhabahu ile, na tumemwona Mungu kikamilifu sana.
Asante. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kweli niseme hivi, madhabahu, nguvu ya madhabahu ina nguvu. Agano la kimadhabahu lina nguvu sana. Na mfano mambo mawili tu. Ya kwanza, kule Marangu nilitamani nijenge miaka mingi sana, kama miaka, yaani muda mrefu sana nilijenga msingi mpaka ukaota majani. Alafu sio hivyo tu, mpaka wachawi wakawa wanakuja pale usiku, mkakuta ngozi ya kondoo imekuwepo pale. Nijaribu sana, nilikuwa napata hela, lakini sasa nguvu ya kujenga, yani nataka kujenga hela zinafanyia vitu vingine. Sasa si ajabu nikaja nikamshirikisha askofu. Nikamwambia askofu, au wakati ule alikuwa ni mchungaji. Nikamwambia mchungaji, hebu, na nilikuwa sisali hapa, nilikuwa nasali sehemu nyingine. Nikamwambia bwana, kule Marangu nijaribu nijenge nyumba yangu, lakini siwezi kujenga. Yaani tuna vita vingi sana. Akaniambia kuna nguvu ya kimizimu inatenda kazi pale. Kuna madhabahu pale. Cha msingi twende tukajenge madhabahu kule. Nikaweka gari mafuta, tukaenda wote. Akaniambia lakini kuna mti mkubwa pale unaitwa mfumo. Hapo ndio penye nguvu ambayo inatenda kazi mpaka kwa hiyo twende tukashughulikie ule mti. Ni mrefu sana, ni mkubwa kuliko kama mara mbili. Tukaenda pale tukajenga kwanza madhabahu eneo lile, tukamaliza, tukachukua udongo nikaja nao pale nyumbani. Pale nyumbani tukajenga madhabahu mengine. Yaani baada ya kujenga ile madhabahu haikuchukua muda, yaani Mungu alinipa msukumo kwanza kutoa hata sadaka. Ndio pale nilipoanza kupata ule msukumo wa kutoa sadaka. Nilipata hela kwenda kujengea pale. Nikasikia ninunue simenti kwa ajili ya kujenga kanisa. Sauti ndio hiyo sauti sasa. Kwa hiyo ile hela ya kwenda kuanza msingi, ya kwenda kuendeleza ile nyumba nikaacha, nikaamua kuitoa hapo. Yaani nakwambia nilipata line ya kibiashara. Yaani ndani ya mwaka mmoja nilipata karibu milioni 60 70. Nikajenga nyumba mpaka nikaweka mpaka na pavings. Nyumba ya kisasa nzuri, kila mtu akifika pale anauliza hii nyumba ni ya nani, tajiri upi huyu? Lakini kwa sababu ya kuisikia sauti ni ya nguvu ya madhabahu. Ya nyingine, askofu, nakumbuka kule chini kule ambapo kwenye miradi yetu kule. Kabla sijafanya chochote nilikuomba tukajenge madhabahu kwenye kile kijumba ambacho nilikuwa naanza pale. Tukajenga madhabahu pale. Zikaanza ujenzi wangu vizuri. Umeanza ujenzi wakati wa kupaua. Yule fundi na msaidizi wake walikuwa wanajenga pale. Akapanda pale juu, sijui kitu gani kilimpata. Akabirijia kutoka kwenye pale pasi ndefu kiki kiki kiki, akakutana na ngazi, ikampiga mgongo, akakutana na chini nini, akapiga chini, akazirai kama amekufa. Nikakuta wakanipigia simu, akaniambia huyu mtu bwana hali yake ni mbaya, amelala pale chini, kama vile haemi na nini. Hii nikakumbuka kwamba tulijenga madhabahu hapa na hii nyumba haijaisha na hii mchungaji alijengea madhabahu, inakuwaje? Nikasikia msukumo huko ndani kwamba hebu nimuombee. Nikapulizia pumzi. Puliza puliza puliza. Yule jamaa kashtuka. Kashtuka kule. Tukamtafutia maziwa tukampa, wakampeleka hospitali. Baada ya siku mbili tu akawa mzima kabisa, ni mzima, amepona kabisa, wala hakufa. Lakini alikuwa ameshakufa na angefia pale shambani kwangu. Hebu niambie ingekuwaje? Ningeambia nimemtoa kafara. Lakini sauti ya madhabahu imefanya kazi. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa ufunuo wa askofu. Maana hebu niambie ningekaa leo ukikuta niko magereza kwamba mimi nimemleta mtu pale, sina kibali cha manispaa cha kujenga Katwale. Hamna. Hebu niambie mimi ningeponaje kama si madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimemuona Mungu. Kwa hiyo ningeshangilia hapa.
Hiyo ndio namba 12 tunayoisema. Madhabahu. Musa alijenga, mimi nimerifaa kule walikopita na sauti niliyosikia, na Mungu amefanya. Vitu vikawa vyepesi. Na inawezekana kwa sio kwamba nyumba yake pengine ni nzuri kuliko wengine, lakini pia nyumba yenye madhabahu ya Mungu ina utukufu mkubwa kuliko wengine. Haleluya. Mpaka pati anauliza, jamani, huyu ni mshirika wa wapi? Anataka amuone huyo mshirika, pengine apeleke na sadaka. Anaambiwa ni mchungaji. Haleluya. Usiangamie kwa kukosa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nilipokuja hapa, askofu alinifundisha kuhusu kujenga madhabahu. Eneo ninaloishi niliambiwa kwamba alikuwa anaishi mganga wa kienyeji. Kwa hiyo usiku tulikuwa tunalala kwa shida, ndoto za ajabu ajabu, na hata watu wengine wa nje walikuwa wanasema ni tunaona mko mmevaa nguo za kiganga ganga. Askofu akanishauri na nikajenga madhabahu, na tangu wakati huo ile hali iliisha kabisa. Tunalala kwa amani, hakuna chochote kibaya. Na pia ilitokea shida, yani maji yanatoka kutoka chini yanapanda juu. Lile chemba la maji machafu linajaa. Kwa siku naweza kuleta gari hata mara mbili. Yani gari linakuja linavuta maji, likishavuta kabla lijafika barabarani maji yameshajaa. Na ilikuwa ni gharama sana. Pia baada ya hiyo ile hali iliisha kabisa, na mwaka wa tatu sasa sija.
Mpe Yesu makofi basi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmojawapo ambao kwa kweli Baba Askofu amenisaidia sana. Amenisaidia kwa mafundisho yake na mimi nikawa nayazingatia. Kwa hiyo alinijengea madhabahu. Mwanzoni nyumbani kwangu kulikuwa na shida sana na matatizo mengi sana. Kuna watu wanapita huko nje usiku, unaona taa zinawaka usiku, huelewi ni watu gani. Haya, saa nyingine unakuja unakuta hapo nje mlangoni pamechimbwa, lakini pakichimbwa hivyo unachokiona ni vikucha kama viwili hivi vinatokeza. Ina maana chini kuna kitu kingine zaidi ya hiyo kucha. Basi kwa tukasema ni nini, hebu fungua, chimba hapa. Kachimba, jogoo mkubwa yuko huko, amefunikwa pale na ameshindiliwa madawa huko ndani. Basi mimi nikasema kama hivi ndivyo, mimi nina dawa ya madhabahu. Nikawaenda nikamwambia ngojeni nije. Nikaenda kule kwenye madhabahu, pale madhabahuni palikuwa na maji na chumvi. Nikaenda nikachukua, nikaja nikamwagia, nikamwambia hii toeni sasa, tupeni mahali popote. Tukatoa tukatupa. Kesho yake tunakuja tukakuta round, kitu cha round cha chuma ambacho kimejazwa madawa mengi, matakataka mengi. Anambia na hii tena tutakufa, tutafia hapa mama. Haya wewe nenda leta hivyo vitu vyako, tutafia hapa. Nikamwambia hatufi. Basi kesho kutwa yake tukapata taarifa. Adui yangu anatangaza akasema, mimi ninaondoka, ninakwenda Morogoro, na hapa siku hizi tatu mtasikia jambo kwa mama Mlai. Wapangaji wakaogopa, wakasema ni nini kitatokea kwa mama Mlai? Wakaja wakaniambia. Nikamwambia basi sawa, kama anaenda yeye anaenda kwa Morogoro, mimi Mungu wangu niko naye hapa, haondoki wala simfuati popote, niko naye hapa, atanikuta hapa. Wakaniambia mama, imani, angalia imani yako isije ikakuponza, umeshapata shida nyingi. Nikamwambia mimi nina imani kubwa sana na mimi sitendi, ni Mungu ndiye anayetenda. Basi akaenda kweli siku hizo tatu, na akarudi. Siku ya tatu aliporudi, kaka yake mkubwa akafa na amefia pale pale. Akakasirika, akasema nitakwenda kumfuata yule mganga nirudishie hela zangu 400,000 ziende hivi hivi. Tukajua kumbe alienda kwa mganga. Nikasema sisi tuna madhabahu inayotulinda hapa, hatuendi popote, kaskazini, mashariki, magharibi, hatuendi, tuko hapa na madhabahu inatulinda. Akasema tutaona basi. Wakaendelea na za kwao. Walipoendelea na za kwao, akaja akashikwa mama yake, pressure, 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 stroke. Akasema mama Mlai ni mchawi mkubwa huyu, hawezekani huyu, huyu sio mchawi wa kawaida, anatakiwa kukamatwa na kukunjwa shingo hivi. Nikasema wafanye hivyo tu, waje, wana nguvu, lakini wakija huo moto watakaopata hawatanisogelea. Wakawa wananiambia wewe una imani gani mama? Nikasema mimi nina imani kubwa sana, namjua Mungu ninayemwamini na siendi kumtafuta, niko naye. Na yule dada naye akafa. Wakaanza kusema ni mchawi huyu mama, ni mchawi, ni mchawi. Mpaka leo hivi wananiogopa ajabu vibaya sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu na ninaamini madhabahu inatulinda.
Mno mno, kila mtego unaokuja tunauona na unawarudia wao wenyewe. Na agano la uhai tulilofanya Mungu amelisimamia. Amen.
Unajua, najaribu ujue, hatuseme vitu hivi kwa kusema tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama amepita changamoto, pengine asingekuwa duniani, lakini baada ya kujenga madhabahu hata leo unaona imani yake imeinuka. Kwa muoga sana, kwa we, yani umwambie siomba, yani kuna wakati nilimpa kikundi cha maombi nikaona huyu atalemaa huyu, maana amekaa kama kinda la ndege, sasa hajiamini tena. Nikamwambia baki, jisimamie mwenyewe. Sasa baba mimi nitasema, nikamwambia simama. Amesimama yeye kabla saa 6 haijaingia ya usiku, yeye yuko madhabahuni tena kwake pale, yeye akajenga kama kanisa kabisa, yaani ukiingia mle ndani utajua umeingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba imekuwa salama, adui wanajigonga pale wanaanguka, mitego inakuja pale inaanguka. Nguvu ya madhabahu. Yesu asifiwe. Naomba mrudi, nilikuwa tu nataka muwe mashahidi wa neno hili. Wawe mashahidi wa neno hili. Wengine wapo tu wale waliochukua Babati tujenga madhabahu, vitu vilitokea kwenye kanisa lililokuwa namba 12. Ngoja niwaambie kitu. Kama mnasikia msikie. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati 23:14. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 14. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo, asije akaona kitu kwako. Ni Kumbukumbu la Torati 23:14. Maana yake anamaanisha Mungu kuna kituo huwa anatembelea. Kama utatembea kwa mazingira ya kiutawala wa nchi, hapa Arusha kuna ikulu ndogo. Kila mkoa una ikulu, hata Moshi kuna ikulu. Hapo rais akija Arusha, ikulu yake iko jirani na mahakama kuu hapa, lakini pia Moshi ipo na mikoa mingine. Ikulu ndogo ni kituo, ni ikulu ya rais. Sasa na Mungu kama yuko ikulu ya mbinguni, lazima ajengewe mfano wa kule, ni kusikia sauti kufanya. Hello, haleluya, haleluya. Kama wewe una kiwanja chako akijengeki, nione. Nakumbuka wakili alishuhudia hapa, alikuwa anasoma, mume wake anasoma na nini, wakaniita nilipowafundisha madhabahu wakashangaa. Sasa hivi tulijenga pale tumemaliza. Sasa hivi ameniambia ni lazima niende Dar es Salaam, amenunua mahali nikajenga tena madhabahu wapige nyumba. Haleluya. Kituo cha Mungu kiko kwako. Wangapi wameelewa? Lakini umeelewa vizuri. Wakati mwingine hata michawi inakuja kwako, mara ni mauti imeingia. Kama Mungu hayupo ili akuondolea adui zako, umetengeneza mazingira yu atembea katika kituo akuokoe na kutolea adui zako. Maana yake mahali penye madhabahu hata malaika wanajidhihirisha live. Ndugu yangu yuko hapa, kuna eneo analoishi, ile eneo akanipa niishi hapo. Cha kwanza alichoanza kukutana nacho, walikuwa wanaloga mtoto mdogo, analetwa mtoto kwetu amezimia, unamwombea anarudi. Sasa anambia kama unaweza kukaa kaa, maana huu mchezo ni mkubwa. Mimi nilipofika pale nikajenga madhabahu ya Mungu wangu, nikakaa pale. Sasa yule mzee akaendelea kujaribu kuanza kuja. Siku moja aliingia nyumbani usiku. Wakati ameingia nyumbani usiku, mimi kasikia mbwa anabweka tu, anabweka anabweka. Sema tulisahau mbwa kumfungua. Mbona anabweka? Nilisikia mtu anasema nisamee, nisamee. Anapita, kuna madume alikuwa mlangoni, nisamee, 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 sitarudia. Nikatoka nje, nilipotoka nachungulia, nasikia mlango kule boom. Ameingia ndani, alilala ndani siku 9. Anasema nini? Huyo anajifanya mchungaji. Yule mzee ni Muislamu. Kumbe huyo anafuga majini nyumbani. Alikutana na hao malaika wamefanya kituo pale.
Yesu asifiwe. Alipokimbia yule mzee aliniogopa, alikuwa anabadilisha hata njia, na sasa hivi amekimbia nyumba yake, amehamia. Ni mtu wa mbwa eh? Mtu wa mbwa amehamia huko, yamemshinda. Weka jenga madhabahu uone kama mchawi atakaa, ataona kishindo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa angalia huu mwaka. Sasa nimalize na huu mwaka tunakwenda. Una mwaka huu miezi 12 inaweza ikakugharimu ufanikiwe, inaweza ikakugharimu ukaugua, inaweza ikakugharimu labda ukapata ugonjwa au ulemavu wa kudumu, inaweza ikabadilisha chochote kwako miezi 12. Iwe ni chema ama kibaya, miezi 12. Yaani kuna mtu ambaye ndani ya huu mwaka anaambiwa asiutoboe, asipite. Huu mwaka pengine kuna mtu anafilisikia hapo mwaka. Sasa kama wenzetu wanatoa sadaka kwa miungu yao kwa miaka yao, na wewe kwenye mwaka wako umefanya nini? Usipokuwa na cha kufanya miezi yako 12 ukaijengea, hatuwezi. Ngoja niwaambie, sikia, wewe mwenyewe mwaka wako ni madhabahu. Sasa huu mwaka unaotembea, pengine kuna nguvu ya mizimu inaweza ikashika mwaka wako, kuna nguvu ya wachawi inaweza ikashika mwaka wako, mambo yako yakawa magumu. Umetengeneza mazingira gani ya uwepesi? Miezi yako isiende na mizimu, isiende na waganga wa kienyeji, iende na Mungu. Asikiaye na afahamu. Andaeni sadaka sasa. Wakati mnaandaa sadaka, nimlete binti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu, alafu tukishamaliza sadaka ya shukurani tawaongoza namna ya kutengenezea mwaka. Nimpe nafasi ya kumshukuru Mungu. Leo tuna kumshukuru Mungu kwa sababu, nianze mimi kidogo. Binti yangu alianza kusoma shule moja hapa Mlimani inaitwa Lady of Mercy. Nataka kuwatia moyo watu wanaopita kwa mapito. Hii ndo namna tu Mungu ametaka leo iwe hivyo. Wakati nampeleka alisoma akawa na akili ambayo kwenye yale madarasa matatu ya mwanzo, baby, pre-unit, middle, alivushwa moja kwa sababu alionekana anaenda vizuri. Wakatokea familia mbili. Familia zile mbili wanaenda kule shule. Tena hawa kwa bahati si nzuri, niseme tu nzuri, walikuwa ni wa kanisani, wanasali hapo. Wakaona nimepeleka mtoto shule na wenyewe wakafuata shule aliyopeleka mchungaji wao. Sio mbaya, lakini kibaya kilikuja kwamba anaenda kule, labda ni mume ametangulia, akienda kuangalia matokeo lazima atafute na ya mtoto wa mchungaji. Anampigia mume, kwa nini mtoto wa mchungaji amzidi wa kwangu? Nakuta mtu anaita mke wake au mume wake njoo, anaenda kule. Mwingine ni kabila fulani nalificha, sio kawa huko hapa, lakini anasema na hapa labda kama mimi sio kabila lile, huyu mtoto hataendelea, yaani hawezi kufaulu. Na aliamua kwenda kufanya alichoamua kufanya. Tukiangalia kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu tunaviona. Mara naona mtoto ameenda mtoni kule, amevaa nguo chafu chafu, nguo za shule zimechafuka chafuka. Yaani kuna vitu vinaonekana vya kutisha. Mtoto anafika mahali, mara wamechukua maeboebo yake yamepotezwa, baada ya siku mbili wanayaleta. Mtoto afika mahali anataka kuandika shule, hawezi kuandika kazi tena. Lakini tulikuwa tunatembea kwa sauti sauti, tukaenda naye, kaambia kila kitu alikuwa anasema, naambia fanya hiki nafanya, fanya hiki nafanya, fanya hiki nafanya. Siku moja nikaona mtoto huyu anafanyiwa send off. Hiyo maono yalinishangaza sana. Nilichukuliwa nikapelekwa pale Arusha, ni Arusha skuli hapa karibia na TANESCO hapa. Nikiwa nimesimama ninaona mtoto ni kama anatoka upande huu Kuvuka barabara kuingia kwenye hii shule. Kaambia Mungu, hivi mtoto wangu anaolewa kabla ya wakati, yuko msingi darasa la 6 huko la 7. Akaniambia hiyo send off unayoiona maana yake nimeamua atafaulu, atavuka, atafaulu la 7 kwenda sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa. Akaja akafaulu kwa kishindo, alipata A zake zote na akaenda sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikwambia, nilimhamisha shule, nikamhamisha shule, shule ya tatu ndo alisoma akamaliza, ambayo ilikuwa ni bweni. Lakini akafaulu pia, akapata shule aliyopangiwa, nikamtoa pia, sababu alifaulu vizuri, mimi napenda elimu. Nikampeleka shule nyingine kasoma. Baada ya muda nikamtoa, nikampeleka shule ambayo nilipata maelekezo thabiti. Akaenda hapo, ndo amemaliza hii form 4, anajiandaa na 5. Na amekuwa na vita. Nafikiri nilipokuwa namsomea matokeo ilimpa machozi. Sasa yeye atakwambia kilitokea nini wakati akiwa shuleni, na badala yake wale waliokuwa wanaona wakimcheka wamebaki wa kawaida, yeye amepanda juu. Yesu asifiwe. Kwa nasema huu ni mkono wa Bwana, pamoja na yale ya dimples, lakini pia hata shuleni alipita, lakini Bwana akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu nimekuja kumshukuru Mungu kwa mambo aliyonitendea. Nimekuwa na vita kwenye elimu yangu kuanzia shule ya msingi. Kweli nilikuwa nafanya vizuri nilivyoanza madarasa ya msingi, ikaonekana nina uwezo, nikavukishwa. Mwisho wa siku vita ikawa kubwa, nikawa sielewi darasani, lakini ile akili ya msingi unaona tu kawaida. Unaingia darasani unaelewa, lakini ukifika kwenye mtihani unaufanya vizuri, lakini unakuwa kama unamfanyia mtu mwingine, na matokeo yakitoka unakuwa unashuka. Nikahamishwa shule, nikapelekwa shule nyingine. Baada ya kuhamishwa, masomo yalikuwa mazuri, lakini vita ikawepo. Nasoma msingi la tatu, lakini naamka saa 10. Natakiwa niwahi basi pale tuwahi. Saa 10:45 basi linaenda. Maana yake dakika 42 huko hapa unaona basi kule linaenda. Kwa hiyo natakiwa nipande hizi. Na nipo la tatu. Nikaendelea hivyo la nne, darasa la mtihani. Nikaumia. Nikapata shida kuchoma na kijiti. Na niliumia nikiwa kwenye msiba. Nimekuja, mamangu alikuwa na wiki 2 kwenye uzazi wa elimu. Kwa hiyo ikawa ngumu, badala ya kumwangalia mtoto akawa ananiangalia na mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naumwa kuliko mtoto. Kwenye hali ya kupata afadhali, Edi ndo akaumwa akapelekwa hadi ICU. Nyumbani tulikuwa hatuna dada ya kazi. Mimi na Elia ni wadogo, tuko la 4, Elia yuko la pili. Tunarudi nyumbani tunakuta baba jikoni anapika. Tunamuuliza baba, mama anaendeleaje? Hatuambii, lakini tunajua mama yuko hospitali. Inaisha hadi mwezi, tunaona sawa mama anakuja kanisani, baba anapika, wanaenda kumuombea, lakini sisi haturuhusiwi kwenda kumuona mama. Na mimi hali yangu ni mbaya, naumwa, baba niangalia asubuhi niende shule. Darasa la mtihani shule siwezi kula. Kwa hiyo nikienda napewa juisi, siku baba akichelewa kunichemshia maziwa, naenda kushinda na juisi shule. Narudi nyumbani, maisha yanakuwa hivyo. Nikiongea na Elia, Elia ni mdogo, haniambii kitu, analia tu. Baba akirudi akitukuta tunalia, anatugombeza. Kwa hiyo tukawa tunaishi tu maisha ya hivyo. Kweli Mungu sio Athumani, nilimaliza la 4 kwa ufaulu mzuri, lakini bado nafuatiliwa sababu nasoma na wanafunzi ni marafiki zangu, lakini wazazi wao walikuwa juu kidogo. Kwa hiyo mzazi wake anampa vitu vya kula, kontena mbili, moja ya kwake anamwambia hii mpelekee Eliza, yaani anamwambia usimpe mtoto mwingine.
Hakikisha umempa Eliza. Na mimi kweli nikifika shule kipindi hicho utoto mwingi, naona ni rafiki yangu. Mwisho wa siku unakuta ni mzazi anasali hapa kanisani, kwa hiyo uelewe mzazi akikwambia usipokee cha mtu ni vigumu, sababu ukiangalia na kwenu hamna. Kwa hiyo unajikuta unakula, unakaa darasani huoni, ukiitwa mbele swali huelewi, unakaa tu hivi, walimu wanakuchukia na wewe huelewi. Ukifika nyumbani unakuwa una bidii na vitu vingine, lakini kwenye masomo hapana. Nikahamishwa tena shule ya tatu. Nisiwadanganye, kuhamishwa shule inakurudisha nyuma kimasomo. Hata kama unafanya vizuri ukishahamishwa lazima upungue, kwa sababu mazingira ni tofauti, walimu ni wapya, watu hujawazoea. Na isitoshe nilikuwa nishakata tamaa na ni shule ya msingi. Kweli nilipelekwa boarding, nilikuwa sijazoea, maisha yalikuwa magumu kidogo, lakini nilipambana na hatimaye nikamaliza la saba kwa ufaulu mzuri. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nikaingia sekondari, maisha yalikuwa mazuri, tunamuomba Mungu. Lakini bado baba hakupendezwa na shule niliyosoma kidato cha kwanza. Kwa hiyo ikabidi tena nihamishe, nikaenda shule nyingine. Maisha yalikuwa mazuri kidato cha pili, cha tatu. Kidato cha nne maisha yalikuwa magumu kwa kweli. Ilifika hatua nikawa sina kibali. Hamna kitu kinauma usome shule ya kwenu, watu unaoishi nao, wanafunzi wenzako, uendani nao, yaani hawapendezi, yaani unaona kwa huna nyota kuishi na watu. Walimu wanakukubali. Nilichaguliwa kiongozi kule shule. Ukiwa umehamia uruhusiwi kuwa kiongozi. Kwa hiyo ukianza pale kuanzia kidato cha kwanza unaruhusiwa kuwa kiongozi. Nilihamia juhudi zangu za ibadani, nikachaguliwa kuwa kiongozi wa praise. Kweli ilinipa wakati mgumu. Mwanafunzi anakukatia godoro katikati, unamwagiwa maji kwenye godoro. Ni shule ihusiki na masomo. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kumwambia mzazi nimekatiwa godoro kisa shule ya praise. Haihusiani. Na unakuta wakati huo umeshuka kimasomo. Kwa hiyo unaanza namwambiaje mzazi? Anaweza kukwambia umepata praise shule. Inakuwa ni vigumu, unamwagiwa maji kwenye godoro. Inafika unakuta umekatiwa godoro, umemwagiwa maji, huna pa kulala. Simu kupewa ni vigumu. Nikaendelea. Ukifika ofisini ukisema kwa walimu, wanakuambia hauwezi ukaacha uongozi, unafaa, tumekuona unafaa. Na kama unaona shida, tuambie wanaokupa shida. Na wewe ni mwanafunzi, ukitaja tu unacho, atachapa lakini atakurudishia, yaani utalipia mara mbili. Kwa hiyo inakuwa tena vigumu, huwezi ongea. Kwa hiyo mwalimu akwambia usiache, unashindwa hata kujitetea. Maisha yanakuwa magumu. Kweli nilipambana, nilifanya kazi yangu, lakini hivyo imefika mwezi wa 9 niliumwa. Nilikuwa nikiingia darasani nazimia tu bila sababu yoyote, na nikitolewa darasani kupelekwa bwenini napata afadhali. Walimu sawa wanajua ni ugonjwa labda, lakini wanafunzi wakavumisha naigiza, kwa sababu ukiangalia reality unaweza ukasema naigiza kweli, nazimia, yani sizimii, yaani mwalimu anafundisha nabaki hivi, sitiki, yani nastaki, sitembei. Nikipelekwa bwenini napata afadhali. Nikawa nampigia basi, namwambia, ananiambia omba, ananiongoza kwa maombi. Kuna madam nilikuwa naye shule akawa ananiongoza, lakini kweli nilipitia vita. Yaani nilikuwa naumwa, mbona hujulikani unaumwa tumbo, hujulikani unaumwa macho, kuliko una ugonjwa tu unakaa tu hivi darasani, ukitolewa darasani unapata afadhali. Nilipitia pagumu na masomo nilishuka, lakini umefika kule mwisho tukawa tunapewa form 4 seminar, mnaweza, mkifanya kitu mnaweza.
Form 4 tulikuwa Eliza watatu. Kweli nilikuwa sipatani nao, na hata kwenye masomo alikuwa juu yangu. Tukaanza kuambiwa uwe na yaani rafiki yako awe ni ule wa mtihani, ndio jirani yako mwema. Nilikuwa nao huyo mmoja aliyekuwa juu yangu, nikamwambia naomba tufunge tu hivi tusome pamoja. Kweli hakutaka, aliniambia siwezi kasoma na mtu ambaye siendani naye kiakili. Ninachosoma mimi huwezi soma wewe. Nilifunga siku 3. Naomba shule kufunga ni vigumu. Nikawa nimeongea na baba kipindi nipo kwenye mtihani wa taifa, nilifunga tena. Unasoma lakini hujui kama unaweza, yaani ile unasoma tu unasema Mungu nasoma, lakini sijui kama hata kitatoka kwenye mtihani. Niliingia kwenye mtihani kwa kujiamini. Shuleni kwetu kipindi cha mtihani wa kwanza tumefanya, shule yetu ikasemekana kwamba wanavujishaga mtihani. Kwa hiyo tumeingia kwenye mtihani wa kwanza, Wizara ya Elimu ikaja shule na maskari na wasimamizi wapya. Tukiwa kwenye chumba cha mtihani, walikuja tukasimamishwa kwenye mtihani wote, tukatolewa na mitihani tulikuwa tushaijua juu ya madawati. Kwa hiyo tukabadilishiwa, ili ikatutia pressure. Tumeingia kwenye mtihani, nusu ya darasa wote tunalia. Ukiangalia jirani yako hakujui na kupatana naye, yaani hapo nyuma kabla. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu hata kufanya mtihani. Lakini nilifanya mtihani, nilimaliza, na namshukuru Mungu matokeo yametoka, nimefaulu kuliko wao. Form 4.
Haleluya. Nafikiri unajifunza kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba. Nilichopenda kwa mtoto wangu ni ana imani sana, ana imani ya ajabu. Bwana niambia hata akiwa kwenye hali mbaya, mimi nitakuwa tunamuuliza Mungu tunafanyaje? Lakini mtoto vipi masomo, hajawahi kusema ni magumu. Anasema mtihani kawaida, hata kama anafeli atasema kawaida. Na hata alipokuja aliniambia subiri matokeo. Alikuwa na ujasiri. Lakini kuja kuona, na kiukweli yeye alicheza kwenye 2, 3 hapo rudi, lakini tangu ameingia form 1 hajawahi kupata division 1. Division 1 amekuta kuja kuipata kwenye ufaulu. Hiyo sio Mungu. Hiyo sio Mungu. Haleluya. Kwa nashukuru Mungu, na kijana naye alifanya vizuri, amepata na yeye division 1. Alikuwa ananiambia juzi baba, alikuwa ananipigia juzi, ananiambia baba, tarehe 9 uje tule bata. Kwa kweli na mimi najipanga kwa kweli. Jehova ndio atanikumbusha. Form 2 na form 4 waliomaliza na form 3 watakuwa na hiyo. Kwa basi tutaandaa sadaka wakati huu, tutatoa kwa ajili ya aliyepo na asiyekuwepo, maana tutamani awepo, ameshindwa, lakini nilikuwa nimesubiri nitoe shukurani kwa wote. Nasema katika yote nilikuwa nasikia sauti kila hatua niliyoenda, sauti ilisema. Nakumbuka wakati namhamisha shule, tumeenda huko, hiyo nilisikia sauti naenda, lakini niliporudi hapa tulikosa hiyo shule aliyomalizia, tuliikosa, akasema haiwezekani. Lakini nilikuja huku, Mungu alinisemesha kwenye maombi ya siku 7, kaniambia toa sadaka fulani, na nikatoa ile sadaka kwa uaminifu. Mtoto anarudi likizo kwenda ile shule, niko njiani napigiwa simu, naambiwa hata kama wengine watakosa, lakini mtoto wako mtumishi wa Mungu mlete, tutamuunganisha kwa namba nyingine. Kwa kila mahali niliposikia nikafanya, kuna kitu kilitendeka. Sasa unaweza ukajiuliza haya mambo yote yanapita. Unajua, ili useme nimemuona Mungu kuna mapito. Yaani upitaji free tu hivi ukasema nilimuonaga. Umemuona Mungu wapi?
Mungu anaonekana kwenye matukio kwamba nilikuwa na shida hii, Mungu akanitetea, nilipita hapa, Mungu akanisaidia, na hapa mimi nina mambo mengi ya kusema. Hayo ni ya watoto, bado ya kwangu na yanayoendelea. Na huu mwaka ni wangu mzuri sana pia. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati anaandaa hiyo, naleta sadaka, naomba nipate wangapi wale waliojiandaa kwa ajili ya sadaka ya madhabahu? Sogea hapa ya mwaka. Kikubwa tu najua umesikia sauti kwenye kutoa, kwa sababu unapoambiwa fanya, maelekezo ya ufanye nini, yuko Mungu anayesema. Narudia tena, hii sio sadaka ya kawaida, ni sadaka maalum ya mwaka wako. Kuna mtu anafikiria mimi nilikuwa natoa mfano, mimi ningekuwa na 50,000 mfano, nitoa mfano, nitoa, lakini sasa ndani yako umesikia hivyo, lakini hapa una shilingi 2,000. Hapana. Kusikiliza, kufanya sawasawa na sauti ya Mungu utakufanya. Furaha yangu sio wengi mfanye ili agano, ila ni wachache waliotii watakaoleta matokeo. Kufanya wengi isiyoleta matokeo haina maana. Mimi nakopita kote, mtu wa Mungu, ukitaka kuniiga uende na mimi, ujifunze kumtii Mungu. Mimi natembea na Mungu na huwezi kuniangusha popote, namjua Mungu ninayemwabudu, ndiye ninayemsikia. Na Mungu alishanifundisha kuto kusikiliza ya watu na kumsikiliza yeye peke yake. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu shika sadaka yako. Haya, hebu sema nyuma yangu, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa nafasi hii na muda huu. Umenipa mwaka mwingine, mwaka wa 2025 ni mwaka wangu. Ee Yesu, nanyenyekea kwako, nashuka madhabahuni mwako, nanyenyekea chini ya mkono wako. Ee Bwana, nimeshika sadaka hii ambayo nimesikia moyoni, sawasawa na sauti ambayo imetoka kwa mtumishi wako. Ee Bwana, pokea sadaka yangu. Naleta mwezi wangu wa kwanza, mwezi wangu wa pili, mwezi wangu wa tatu, mwezi wangu wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Katika jina la Yesu, naomba neema iwe nami kwenye miezi hii. Naomba baraka ziwe nami kwenye miezi hii. Ee Bwana, njoo nipiganie, njoo nisaidie, njoo niwezeshe, njoo niinue katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, nirejeshe ile mali yangu, ile miaka yangu iliyoliwa na madumadu na tunutu na jeshi kubwa ulionituma. Ee Bwana, nirejeshe ile miaka iliyoliwa na parare. Ee Bwana, nirejeshe miaka ya amani yangu. Enyi mizimu mlioshika miezi yangu 12, kama niliwekwa kwa sadaka, nami najiondoa kwa sadaka kwenye vifungo vya mizimu, kwenye vifungo vya kichawi, yeyote aliyeshika siku yangu ya kuzaliwa na kukamata hatima yangu kwa damu ya Yesu, Hiyo nguvu ya giza naamuru iachilie maisha yangu, uchumi.